Harakati za Mwaikenda zinakuletea naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Cosato Chumi akielezea jinsi alivyovutiwa na kiwanda kikubwa cha kutengenezea mafuta ya kula cha Mainland alipotembelea maonesho ya Nane Nane kwenye viwanja vya Nzuguni, makao makuu ya nchi Dodoma.
Nimepata fursa ya kutembelea maonyesho ya Nane Nane. Kwa kweli, kwanza nawapongeza sana Wizara ya Kilimo. Yaani maonyesho yamefanyika, maboresho makubwa, yamekuwa kwa kweli ni ya kimataifa. Lakini sio hivyo tu, hata washiriki nimeona wameongezeka sana, na nadhani ili mtu kwa kweli upate kwa ufasaha, pengine labda utumie hata siku 3, kwa sababu mambo ni mengi na yote ni mazuri, na elimu mbalimbali hapa zinatolewa. Kuna wazalishaji mali, kuna watu wa kilimo, lakini pia tumeona sasa hata ushiriki wa viwanda, kwa maana ya kwamba tunazungumzia sasa kuongeza thamani. Kwa mfano, nimetembelea kiwanda cha Mainland. Tunafahamu kwamba nchi yetu kwa muda mrefu imekuwa ikiagiza mafuta kutoka nje kwa kiasi fulani, ambayo tunatumia fedha nyingi. Sasa kiwanda hichi kwanza kitakuwa mkombozi kwa mambo mawili. Moja, kitatupunguzia kutumia fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nje, lakini pili, kinawapa uhakika wakulima wetu wa alizeti kupata masoko ya uhakika kwa ajili ya mazao yao. Lakini tatu, kinatoa ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunaposema Dr. Samia Suluhu Hassan anaifungua nchi, rais wetu, manake ni kama hivi tunaona na sisi kama watu wa mambo ya nje, kazi yetu mojawapo tunapofanya diplomasia ya uchumi ni kuhakikisha kwamba tunaposafiri, tunapotembea, tunavutia wawekezaji. Sasa uwekezaji wa kiwanda hichi ni mojawapo ya kazi nzuri ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufungua nchi, na sisi kama wasaidizi wake Wizara ya Mambo ya Nje katika kutekeleza diplomasia ya uchumi, basi matokeo yake ndio kuja kwa wawekezaji kama wa kiwanda hichi ambao kama nilivyosema watasaidia wakulima wetu kupata soko la bidhaa zao, lakini vijana wetu kupata ajira, lakini pia kupunguza kutumia fedha za kigeni kuagiza mafuta. Na nilivyoambiwa kwa ukubwa wa kiwanda hichi mbele ya safari, maana yake ni kwamba watazalisha mafuta ambayo pia tunaweza tukauza katika soko letu la Afrika Mashariki, lakini pia kwenye soko letu la SADC, kwa kuongeza pia mapato ya kigeni.
Na hapa ni mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano serikalini wa kiwanda hicho Betty Mkwasa akifafanua jambo kwa wanahabari kuhusu ujio wa kiwanda hicho nchini.
Kiwanda chetu ambacho kinatokana na kampuni ya Mainland Group ambacho kinazalisha mafuta ya alizeti ni kiwanda ambacho kitakuwa kikubwa katika Afrika Mashariki, lakini vile vile kina uwezo wa kuajiri zaidi ya wafanyakazi 800. Kwa sasa hivi tunao wafanyakazi zaidi ya 400 katika kiwanda chetu. Na kiwanda hiki si kwamba kitazalisha mafuta ya alizeti peke yake ambayo hayana kabisa cholesterol. Kutakuwa na mnyororo wa uzalishaji. Kwa mfano, tukizalisha alizeti, tutakapopata mashudu tutayakamua pia kupata mashudu mengine, kwa sababu tuna mashine ya kisasa ya kukamulia mashudu. Lakini vile vile baada ya mashudu tutakuwa tunatengeneza chakula cha mifugo. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ule mnyororo unaotokana na kiwanda ambacho cha kuzalisha mafuta ya alizeti. Kiwanda kinatarajia kuzalisha tani 90,000 kwa mwaka, lakini vile vile wanufaika wakubwa wa kiwanda hiki ni wale wanaotoka kanda ya kati, kwa sababu kutokana na ufinyu wa upatikanaji wa mbegu za alizeti, kiwanda chenyewe kimeamua kufanya kilimo cha alizeti ambacho kitawasaidia wakulima wanaozunguka ambao walioko kanda ya kati kujifunza kutokana na ukulima unaofanywa na kiwanda. Watapata shamba darasa, lakini vivyo hivyo kiwanda chenyewe kitatoa mbegu kwa ajili ya wakulima ambao wanatarajia kukiuzia kiwanda alizeti. Kwa hiyo kuna faida mbili, kuna faida ya kupata shamba darasa, lakini kuna faida ya kuwa wateja wa kiwanda, lakini faida nyingine kubwa sana ni ile faida ya kuwauzia, yani ya kuwa mteja wa kiwanda. Hiyo ni faida kubwa sana.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.